Hello guys, mambo vipi? Naitwa Maximilian wa King Media Tech Online. So leo nimekuja kuelekeza jinsi ya kutengeneza application kwa kutumia simu. So unawezaje ukatengeneza application? Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. So nikuombe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yangu, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu na makala yangu kila ninapoposti. So cha kwanza kabisa utaingia kwenye Google Chrome yako kama hiyo, utaingia Google Chrome, utaenda sehemu ya kusearch hapa juu, utasearch ila hapa neno kama ambavyo unaliona hili. So ukisearch then itafunguka, utachagua hii ya kwanza kabisa, hii option ya kwanza au hii website ya kwanza iliyofunguka hii. So utai open. Ukishafungua kama hivyo, kama huna account itakuomba ujiunge, umeona. Ila kama una account utajaza details zako zote hapo. So mimi sina account, nitaenda kwenye sign up na kaweka. So guys, nitaweka name hapa, nitaikata hivyo. So kwenye email na penyewe nitaandika hivyo hivyo. Email yangu ndio hiyo. Kwenye password nitaandika hata password yangu, mara nyingi napenda kuitumia hii. So nitakuja nitabonyeza hivyo. So ukishamaliza utabonyeza kwenye hii neno send. Ukishamaliza kujaza detail, jina hapo, nimesahau kuchange, ngoja kwanza ni change nchi, ngoja nitafute Tanzania hapa. So utaweka wewe kwenye nchi ambayo upo, kama upo Kenya, upo Tanzania, upo Uganda. So utaweka nchi yako. Mimi nipo Tanzania, so nitaweka Tanzania. Bado utabonyeza hapa send baada ya kukamilisha hizi zote hizi email, kila kitu na password. So nitabonyeza send hapo. Baada hapo nitasubiri, nitabonyeza hii back tu, nitasubiri sasa niletewe account yangu. Kwa hapo kuna taarifa nitaletewa kwenye Gmail yangu au kwenye email yangu account. So nitaisubiri, ngoja nikaicheki kama itakuwa imeshafika. So naona bado, ngoja tuendelee kuiwait kidogo tuone. Boom, kama hapo, hii hapo tayari ishafika. So nikishapata hiyo email yangu nitaibonyeza hapa kwenye confirm email. So ita run then nitaiwait. So baada ya hapo itaniambia nitabonyeza kwenye hii home page, hivi maneno hivi. Nikishabonyeza hapo nitakuja nita sign in, kwa sababu nisha sign up, kwa leo nita sign in. Hii hapo nitaitia e tu, then utabonyeza hii sign in. Then kama hivyo, so tuna kama hivyo guys, itakuwa tayari kabisa. So ukishafika kabisa hapo, utakuja utabonyeza hapa, umeona, utaibonyeza hapo, Utaanza kuingiza jina. Mimi nitaweka hiyo app hiyo, then nitakuja nitachagua nanili icon yoyote, nitaweka hata hiyo. Umeona hapa nitaandika maneno yoyote tu, hata Instagram account. Umeona ile utaandika ambacho unapenda wewe. So guys, kama hivyo icon na jina nimeshaweka hapa. Unaweza ukaweka picha kutoka kwenye gallery, hii option hii hapa, hii ya pili, unaweza ukatoa picha kwenye gallery then ukaweka. So mimi nitabonyeza next. Sasa nataka nionyeshe kutengeneza kwa njia fupi. So baada ya hapo utachagua system ya app yako ambayo unapenda ikae kama ambavyo inaonekana hapa. So mimi nitachagua yoyote, nitachagua hata hii hapa ya blue, alafu utabonyeza next. Then hapo sasa utachagua wewe kwamba unaifungua iwe kwa mfumo gani, kwa blog au kwa website. So mimi nitabonyeza kwa hii website hii, nitaibonyeza hapo. So guys, mimi nitarudi kwenye hii blog yangu ambayo nimetoka kuitengeneza sio muda. Kwenye ile blog yetu tuliyotoka kutengeneza sio muda, nitaibonyeza hii hapa. Kwa nataka kuitengeneza hii blog application app yake. Kwa nitakuja kwenye review hapo, then nitacopy hii link, then nitarudi sasa, nitaifuta sasa, sina kazi nayo tena. Nitakuja hapo, nitaibonyeza hapo chini hii maneno ya mwisho, then nitaandika hata Musa. Then ukishamaliza utakuja utabonyeza next hapo. So mpaka hapo guys, utakuwa umeshatengeneza app yako, ila ukitaka kuitengeneza vizuri kwa utaibonyeza kwenye nani, kwenye kuitengeneza hapo. So ukitaka kuongeza option nyingine au kama una link nyingine utakuja hapa utabonyeza hapo. Ukitaka kutengeneza labda iweke icon upya utabonyeza hapo. Umeona guys? So ni easy kabisa. Kama hapo unataka kuchange kubadilisha nanili jina na icon. So kama icon hii hapo inaonekana, umeona, unaichange, unabadilisha hapa, unabadilisha hivyo vitu hapa, unaweza ukashare hapa, una design jinsi inavyokuwa, una design rangi, una design font. So guys, ni rahisi sana guys, umeona. Kwa hapo unaweza ukabadilisha button hapo, ukabadilisha menu. So ni rahisi kabisa, unabonyeza tu hapa, then ukishamaliza utasave. Umeona, ukishamaliza kudownload app ya kunandili kuitengeneza, utabonyeza download hapa chini, hii hapa download, kama ambavyo unaiona hii hapa. So guys, kama hivyo tumeshamaliza kutengeneza. Sasa unataka kuidownload, uta download hapo, utaibonyeza hapo download. So sijui niwape, lakini na picha chache ningewaonyesha jinsi inavyokuwa hiyo hapo. So guys, ndio hivyo tu. Nikuombe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yangu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zangu kila ninapoachia video zangu mpya. Asanteni sana guys.